Inawezekana una ndoto ya kuwa na biashara kubwa, lakini kila mara ukifikiria pa kuanzia unakata tamaa kwa sababu ya kukosa mtaji. Katika video hii tutajifunza kutoka kwa Mohamed Dewji, bilionea kutoka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, anayemiliki makampuni mengi, akitoa ushauri kwa vijana jinsi ya kupata mtaji na kuukuza. Ushauri wake wa kwanza anasema, anza na kidogo ulichonacho.
Unajua capital, mfano mimi nataka nikuulize, kila kitu ukiwekeza asilimia ngapi utapata? Leo mtu anaweza kuenda kununua kilo 1 ya karanga, kijana tu anayo hiyo 2000 kwenda kununua, akiziweka na akiziuza kwenye zile tuseme wanatumia magazeti na wanaenda kuuza, wakiuza hiyo kwa reja reja, akiwekeza 2000 anaweza kupata mwisho wa yote labda 7,000, anaweza kupata hiyo profit margin ya shilingi 5,000. Umeelewa? Kwa hivyo kwenye biashara kwanza hakuna easy success. Hii biashara ni step by step process. Ni kama kupanda ngazi, hakuna lift. Hiyo lazima tujue la kwanza.
Mo anajaribu kueleza kuwa ni muhimu kuanza na kidogo, lakini pia anasisitiza kuwa lazima tuelewe kuwa hakuna mafanikio rahisi. Biashara ni kama kupanda ngazi. Kwa lugha nyingine, ukianza na mtaji wako mdogo, ni muhimu kuwa na nidhamu ili kuukuza siku hadi siku kutoka katika faida unayoipata kila mara. Ushauri wake wa pili ni kwamba kuna fursa nyingi, hivyo fahamu unachotakiwa kukifanya kisha ukifanye.
Sahihi. Opportunity ziko nyingi duniani, opportunity ziko nyingi Tanzania. Mimi nikisema kwamba yani kama kwenye biashara kila pahali ukigusa kuna pesa. Sasa unajua kila mtu ana capital au pesa ambayo ni limited. Hawezi kufanya kila kitu.
Hii ina maana kwamba huwezi kufanya kila kitu. Hivyo ili ufanikiwe, chagua kitu kimoja utakachokipa kipaumbele ili uweze kufanikiwa katika hicho. Ushauri wa tatu, usikate tamaa hata kama upo kwenye hali ngumu.
Mimi naomba sana vijana wenzangu kwamba msikate tamaa. Na mimi pia nilikuwa kijana siku moja, nimeshawahi kucheza mpira bila viatu. Baadaye nimepata viatu au tunasema njumu ambazo zilikuwa za mitumba, na baadaye nimepata pesa kununua viatu vipya. Kwa hivyo tujitume, tuhangaike, tusikate tamaa, tumweke Mungu mbele na tutafanikiwa. Asante.
Asante sana kwa kutazama video hii. Kwa video nyingine nyingi kama hizi, endelea kufuatilia channel hii. Tafadhali usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo yanakujia. Lakini pia kwa wakati huu unaweza kuangalia video hizi mbili ambazo tumekuchagulia. Asante sana kwa kutazama video hii. Kwa video nyingine nyingi kama hizi, endelea kufuatilia channel hii. Asante.